Ndio maana mimi nimefuatilia vizuri hapa katikati. Wallahi nimefuatilia vizuri na hii mimi imenipa mashaka. Hizi rumors za kwamba hatutaki mechi ya ngao imenifikirisha kiukweli. Baada ya kusikia kwamba kuna timu haijaenea bado, yani kuna kitu bado kocha hajakiona.
Kuna miss kwenye timu.
Kiukweli mimi kama mtu wa mpira, kama kuna kitu nikafikiria au ndio inatafutwa sababu? Yani ukiangalia vizuri hivi kuna kama kuna, unajua walimu nao ni watu wakubwa, wanafundisha, wanakaa na timu. Mwalimu anaona kama kuna kitu nikienda kwa Yanga tena.
Sasa Ali, unachokifikiria uone kwamba itakuja kuharibu ile ratiba nzima ya ligi?
Kipi hicho?
Hicho unachokifikiria kama pengine yakatokea yale ya Machi 8 yale.
Nimesema yani kwa kufikiria tu kwamba ile kauli imenishtua. Kama bado sijapata. Yani unajua bado sijapata. Unajua ukiwasikiliza mashabiki, ukiwasikiliza viongozi wanasema mziki umeenea. Lakini kocha anayeshinda na wachezaji anasema naona dalili sio nzuri. Hiyo ni comment ya mwalimu. Pengine alichungulia mechi ya Rayon Sports, pengine alichungulia kama mbona kama pengine kaona zile clip za Andy Boyeli tunazopost, pengine kaona maclip ya Dumbia, mwalimu kaona mbona kama wananchuza hawa. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu amekuwa mkweli na mimi ndo naanza kuelewa. Yaani unajua football sometime mwalimu asikilizwe. Mwalimu akisema haijaenea, ujue itavuja hiyo.